Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka wa Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Hapa tunapiga story na binti mdogo kweli kweli mwenye umri wa miaka 3. Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club, ana miaka 3 pekee, lakini pia ni shabiki ambaye anahudhuria uwanjani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye kila mechi ya Simba, huwezi kumkosa. Miongoni mwa klipu ambazo zimefanya mimi nimfuate yeye tuweze kuzungumza, lakini pia uwezo wake wa kuzungumza ni hii hapa ambayo unaiona hivi sasa. Klipu ikimuonyesha mechi ya Simba ikiwa anacheza, lakini ananyosha vidole juu, ni kama alikuwa anasoma dua, ni kama alikuwa anaomba Mungu. Yote haya tutayapata kutoka kwake Benadetha. Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, mabingwa kabisa wa ulinzi. Nenda Instagram andika K4S Security. Lakini pia usisahau Mpenja TV tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG. Mpenja TV kadhalika tunadhaminiwa na Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya kimichezo, mpira, jezi, socks, wana print pia jezi, wanapatikana pale Mafia Kariakoo. Karibu tuzungumze na Benadetha bwana. Benadetha. Hello, mambo.
Poa.
How are you?
Yeah, fine.
What is your name?
My name is Benadetha.
Benadetha. How old are you? 3.
Free at home.
Okay. Benadetha, wewe unashabikia Simba eh?
Yes.
Umeanza lini kushabikia Simba? Tangu lini? Tangu Ijumaa. Tuangalie kule kwenye kamera alafu una count. Si unaweza ku count eh? Hebu shika mic you count hii hapa. Mpaka 10 au mpaka ngapi? Aya, count kuanzia 1.
Nafunga macho.
Okay, basi fumba macho. Fumba macho.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Aha. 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 Weka aha. Mhm. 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 Mm. Okay, hapo ndo umeishia hapo. Nani anakufundisha hivi? Angalia huko sasa, niangalia mimi Benadetha. Nani anakufundisha hivi?
Teacher Esther.
Teacher Esther. Unampenda Teacher Esther eh? Wewe unakujaga uwanjani kufanya nini hapa?
Kuangalia mpira.
Mpira wa nani?
Wa
Wa nani? Wa timu ya Simba? Eh? Unakujaga na nani uwanjani?
Na baba
Babako yuko wapi? Anaitwa nani babako?
Joseph Mwamboneke.
Okay. Benadetha, sasa tuzungumze hapa kuhusu mpira, kuhusu mechi ya Simba na Yanga. Si unajua Yanga eh?
Yanga Topolo.
Eh?
Sema Yanga Topolo.
Wewe nani anakufundisha kusema hivi?
Baba.
Baba ndo anakuambia uwaite Yanga hivyo?
Yes.
Njoo sasa tuangalie unafanyaje hapo, unafanyaje, unacheza nini? Kuna mechi wanacheza Simba na Yanga tarehe 11. Utakuja uwanjani?
Wa nini?
Kwenye mechi ya Simba na Yanga?
Sikuji Yanga.
Yani kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga.
Sipendi Yanga.
Njoo, upendi Yanga? Kwa nini upendi Yanga?
Baba kanikataza.
Tuangalie kule basi. Tuongee vizuri. Niambie hivyo unavyoniambia. Shika mwenye maiki. Utakuja kuangalia mpira wa Yanga? Kwa nini?
Kwa sababu baba kanikataza.
Baba akakukataza akasema usipende Yanga. Ha? Wewe mchezaji gani unamjua wa Simba?
Kagere.
Kagere. Unampenda Kagere? Kwa nini unampenda Kagere?
Kwa sababu
Eh? Eh.
kanipa simu yake.
Ah! Kwa sababu Kagere amekupa ice cream. Lini alikupa ice cream Kagere?
Kagere. Siku 3.
Aha, ndo alikupa Kagere ice cream. Ukimwona tena Kagere utamwambiaje?
Nipe ice cream.
Utamwambia kupa ice cream. Kagere unamuonaga anafungaga magoli eh?
Anapata.
Huwa anafanyaje akifunga magoli, anashangiliaje?
Ashangaliaje?
Eh.
Anafanya hii.
Anafanyaje? Au anafanya hivi? Ah, anafumba jicho moja. Okay.
Wewe unasoma wapi?
Baby Love.
Baby Love. Huko kuna mashabiki wa Simba huko Baby Love? Wapo? Watoto wenzio wanashabikia Simba? Yanga je? Itikia sasa tuongee kwa sauti, usinifanyie madoido bwana. Wanamichezo Benadetha na madoido kweli kweli, yani yeye ni kichwa tu, tutacheza na alama hapa. Vumilia hichi ambacho kinatokea, lakini jua kwamba tunaongea kitoto, right? Okay. Ehe, atuongee kitoto? Tunaongea kikubwa. Wewe mtoto mkubwa?
Mkubwa.
Kwa nini wewe sio mtoto? Wewe mkubwa, mkubwa umeutoa wapi wewe? Tangu lini mkubwa?
Ya kulisha Hmm?
Unataka kuonyesha? Kuna mashabiki wa Yanga watoto wenzako huko Baby Love shuleni kwenu?
Ndio.
Mtajie mashabiki wa Yanga unawajua. Rafiki zako.
Morrison
Morrison. Morrison huyo ni rafiki yako? Wa shule au Morrison huyu unamzungumzia wa Simba huyo?
wa Simba.
Aha, kumbe sasa hapa nimekuelewa. Huyo rafiki yako mwingine ni Morrison. Unampenda Morrison. Ukimwona Morrison utamwambia nini?
Joe.
Aje wapi?
Kukaa.
Kukaa na nani? Na wewe? Okay. Mchezaji mwingine unamjua wa Simba ukiachana na Kagere na Morrison?
Mixon.
Miquissone. Miquissone wewe umemjuaje? Umemwona wapi Miquissone?
Kwenye TV.
Aha. Miquissone sasa hivi hayupo Simba, ameondoka. Mchezaji mwingine wa Simba? Taja, mimi nakusikiliza. Taja, mimi nakusikiliza.
Bocco.
Bocco. Mwingine? Mwanamichezo
Morrison.
Morrison. Mwanamichezo, kumbuka Benadetha na miaka 3 pekee. Mazoea yake ya kuja uwanjani, kuja kutazama michezo, hasa mechi za Simba, na kama yeye shabiki wa Simba, nitakuonyesha jezi yake pia imeandikwa huko nyuma, Bena JR namba 13. Hizi zote ni hisia tu za kisimba Simba ambazo Benadetha anazo, lakini wazazi wake pia wana kile ambacho wanampandikiza mtoto, kama unavyosikia anasema kwamba sipendi Yanga, mama amenikataza. Hii ni kutokana na wazazi wake kuishabikia klabu ya Simba. Pia nitakuletea mahojiano yangu mimi pamoja na mzazi wake ambaye huwa anakuja naye kila siku. Bena, tuendelee sasa. Bocco, ukiachana na Bocco mwingine?
Morrison.
Mwingine?
Bocco.
Mwingine?
Chama.
Mwingine?
Morrison.
Unajua hao tu. Unaweza kuimba eh?
Mungu nibariki.
Imba hiyo hiyo, Mungu ibariki. Afu tunamuita baba. Afu muite baba aje tuje tufanye naye mahojiano naye. Muite baba.
Baba.
Mwambie njoo. Njoo. Babako unamuita hivyo hivyo, muite baba au muite dad?
Dadi.
Okay. Unaweza kumuuliza maswali daddy? Bwana wanamichezo, pia tupo na mzazi wa Benadetha hapa ambaye huwa anakuja naye uwanjani kila siku, na mimi pia natamani sana kuzungumza naye. Ndugu yangu, habari yako?
Safi tu, vipi?
Bwana, anazungumza na Benadetha hapa, ananiambia mimi baba ananiambia nisishabikie Yanga bwana. Hivi kwa nini unakuja na Benadetha uwanjani, lakini tuambie kwa nini unampandikiza mtoto vitu hivi?
Napenda ashabikie timu ya babake sababu babake nimeanza kushabikia timu hii kwa muda mrefu sana tangu nikiwa shule ya msingi. Kwa hiyo burudani nyingi ukiangalia zipo Simba, pasi nini kwa wachezaji, kwa hiyo nataka awe hivyo.
Okay.
Ndio.
Benadetha ni mtoto wa aina gani? Kwa sababu mimi nimepata tu muda wa dakika kadhaa hapa kuongea naye, ananitajia vitu ambavyo watoto wenye miaka 3 si rahisi kuvitaja. Ni mtoto wa aina gani huyo?
Kwa hilo naweza kusema namshukuru Mungu kwa upeo aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu tangu alivyozaliwa. Nimeweza kugundua hilo na hata kwenye shule nimewahi kumwanzisha ili aweze kupata upeo zaidi, aweze kupanuka kimawazo. Kwa hilo
Benadetha anaongea mpaka Kiingereza ujue.
yes.
Mnahakikishaje kwamba mtoto anakuwa na akili kiasi hichi? Yani mna maintain mpaka mtoto pia anajua Kiswahili na anajua Kiingereza?
Kikubwa ni malezi, malezi tunayompa. Malezi tunayompa kutofautisha na watoto wengine. Yeah.
Hii haimchanganyi mtoto anakuja uwanjani, anakuja kushabikia Simba, lakini bado shule pia yupo.
Haiwezi kumchanganya. Anaweza tunaweza kumanage masomo na masuala ya mpira.
Yes.
Mama yake huwa anamsupport naye kushabikia Simba au?
Yeah. Huwa tunakuja naye.
Okay.
Yeah.
Kuna mechi ya Simba bwana na Yanga tarehe 11 Disemba hii. Kama shabiki wa Simba unaizungumziaje?
Hiyo mechi itakuwa ngumu kutokana na kila timu ilivyojiandaa. Kubwa tusubiri siku ya siku ifike tuje kuona. Kusema sasa hivi kusema utoe matokeo itakuwa ngumu sana. Yeah.
Benadetha anaijua Yanga.
Yanga Topolo.
Wewe kwa nini unadakia dakia? Nani akakufundisha hivi? Unaijua Yanga uijue?
Yanga Topolo.
Ndio hivyo hivi hivi haya maneno nani anamfundisha?
Hii hasa kwenye mitandao, akiona nimeshika simu nikiangalia huwa naambia njoo njoo angalia wa mashabiki wa Yanga wanavyoongea ongea tofauti tofauti. Ndio kwa ameweza kukariri na kuongea mambo kama hayo.
Okay.
Ndio.
Huyu mtoto unafikiri baada ya kwa sababu sasa hivi ana miaka 3, miaka 10 mbeleni, maana atakuwa na miaka 13, unafikiri atakuwa ni mtoto wa aina gani akiendelea hivi?
Kwa ndoto yake mwenyewe ukimuuliza hapo anapenda kuwa nani, huwa mara nyingi anapenda kusema kuwa dokta.
Okay.
Sasa
Unapenda kuwa nani?
Dr. Kundi.
Dr. Kuni ndo nani? Ndo daktari wake?
Daktari wa watoto. Daktari wa watoto.
Okay, daktari wa watoto. Unataka kuja kuwa daktari wa watoto? Unaweza kucheza mpira? Unaweza kucheza?
Ndio.
Toke.
Let's talk, ongea bwana, usifanye hivi kichwa kichwa. Do you know how to play football?
Miss is play.
Hupendi, huchezi mpira?
Nacheza.
Mpira gani unaweza kucheza, mpira wa miguu au mpira gani unaosemea wewe? Anachezaga mpira huyo?
So sana.
Ila anapenda tu, anapenda michezo.
Yeah.
Okay.
Napiga na mguu.
Okay. Basi wewe utakuja kuwa mcheza mpira wa miguu huyo, eti. You will become a footballer. Eti. You want to become a footballer?
Yes.
Not a doctor.
Dr. Kundi.
Kwenye daktari hapa ndo tumemshika. Sasa niongee pia na wewe mzazi, una kipi tukiwa tunamalizia malizia hapa, una kipi cha kuambia wazazi wengine wenye watoto kama Benadetha, lakini pia wazazi ambao wanapenda michezo?
Wape huru waangalie na watoto wanapenda nini, wasio kwa bana. Waangalie watoto wanapenda nini au kipaji chao kipi, waache huru. Yeah.
Mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri, lakini pia tarehe 11 tutakuwepo hapa.
Kama kawaida, kama kawaida.
Unadhani kuna kitu chochote kinakuvuta vuta upande wako kwamba Simba itatoka na ushindi siku hiyo?
Tunaona mambo ya Morrison. Yeah.
Mama mnamtegemea Morrison nyinyi? Benadetha, ukikutana na Morrison utamwambiaje?
Funga Yanga.
Utamwambia wafunge Yanga. Kwa nini wafunge Yanga? Wewe unawapenda Yanga? Kwa nini wapendi Yanga?
Kwa sababu baba kanikataza.
Bwana, hizo ni stori zangu mimi pamoja na Benadetha pamoja na mzazi wa Benadetha. Hapa tumepiga story. Mimi mwenyewe nimefurahi, nimekutana na hii shule. Sidhani kama mimi ama wewe ukiwa na miaka 3 kama Benadetha ulikuwa na vitu kama hivi kichwani mwako, hasa katika ulimwengu wa kisoka, ulimwengu wa mchezo wa mpira wa miguu. Sina lingine la ziada zaidi ya kukutakia kila la kheri na uendelee kutazama video zetu za Mpenja TV kwenye ukurasa wetu. Kama bado hujasubscribe, unachelewa wapi wewe? Hebu fanya kusubscribe kwa sababu hapa ndo sehemu ambapo burudani inapopatikana. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.